Kwa majina naitwa Teddy Maria Tabu, naishi Dar es Salaam, Tanzania. Naishi Temeke huku kwetu Mbagala. Mimi ni mchoraji. Nachora aina tofauti tofauti. Nachora picha aina kama tatu hivi, nne au tano. Nachora picha, kuna sanaa inaitwa Mama Africa, ndo kama hizi mnazoziona. Kuna picha za wamama wamebeba mizigo wanatembea wakiwa kwenye shughuli zao. Aina nyingine ninaochora, nachora picha za tingatinga. Hizi ni picha za wanyama, ndege, yani vitu vya porini porini porini. Pia aina nyingine ninaochora, kuna hizi picha za visu, ni kama hizi. Hizi hapa ni picha za visu. Picha za visu hatutumii brush. Picha za visu tunatumia visu vya aina hii. Hii rangi yake kidogo inakuwa nzito. Kwa hiyo hata unavyoichora tofauti yake yenyewe ukiigusa hivi, picha hizi za Mama Africa za tingatinga zenyewe ziko soft. Lakini picha ya kisu ukiigusa utahisi kama ina matuta matuta. Na mara nyingi kwenye visu huwa tunachora Masai, wakati mwingine unaweza kukuta picha baadhi zina vijiji, nyumba pamoja na Wamasai katikati yao. Lakini pia huwa nachora picha za blush. Za blush ndo tunatumia hizi hapa. Katika picha za blush nachora hizi hapa, hizi picha za Mama Africa ambazo mara nyingi unakuta wamama wabeba mizigo na watoto, unaweza kukuta baadhi na wanaume, lakini hizi za wamama zinawaelezea sana Mama Africa utaratibu wao maisha ya kila siku. Kwa hiyo unaweza kukuta hizi, kuna hizi ambazo zinakuwa na marembo mengi, zinaonyeshea nyingine furaha, wakati mwingine safari za hapa na pale na shughuli zao. Pia kuna hizi picha za tingatinga. Za tingatinga kama nilivyosema awali ni ndege kama unavyoona, wanyama, ni vitu vya porini, yani ni wanyama wa porini. Kwa hiyo mara nyingi ukiona ndege, ukiona wanyama, zote zinaitwa tingatinga. Lakini pia tuna picha za dansi. Hizi dansi zinaingia kwenye grupu la Mama Africa kama hizi au kama hivi unavyoona. Hizi zinaelezea tamaduni na makabila yetu ya Africa, tukiwa tuna sherehe, tukiwa tuna matukio hapa na pale, mara nyingi tunatumia ngoma kuelezea, kuonyesha hizo picha. Kwa mimi kuchora zaidi picha za Mama Africa, niliona kuna uhaba wa wasanii wa kike kwenye kuchora. Mara nyingi watu kazi za kuchora wanachukulia ni kazi za wanaume. Kwa hiyo niliingia kwenye sanaa nikawa nimebezi zaidi nionyeshe watu kwamba hata mwanamke naye anaweza akawa anachora na watu wakamuelewa na akafikisha ujumbe. Kwa sababu katika hii sekta yetu ya kuchora nilichokiona wanaume ni wengi sana, wanawake wengi wangekuwa wanaogopa. Ukimwambia mtu kufanya anaweza akajaribu wiki moja, wiki mbili anajifunza afu anakata tamaa. Kwa hiyo niliamua zaidi kujikita kuwaonyesha wanawake kwamba na wao wanaweza wakafanya na wakawa wachoraji wazuri. Kwenye sanaa ya uchoraji nina muda mrefu kidogo, sio mrefu sana. Nilianza kuchora mwaka 2013. Ila rasmi mpaka watu kunitambua nilianza kufahamika zaidi mwaka 2014. Kwa hiyo nina miaka kadhaa mpaka leo na naendelea kuchora. Hii ni picha ya Mama Africa, lakini hii kidogo nimeichanganyia na vitenge. Hapa nimetumia rangi ya kawaida, huku kuna vitenge, lakini urembo wake wa pembeni nitatumia blush kufanya finishing yake iwe nzuri, iwe na urembo kama ilivyokuwa picha hii. Huu ni urembo ambao tunauweka kwenye Mama Africa. Mama Africa zaidi tunazungumzia vazi la kanga na vitenge. Kwa hiyo ukiangalia kanga na kitenge utagundua kwamba inakuwa na vimstari, wakati mwingine utaona kuna kama maduara. Yaani yote hii ni kuweka nakshi nakshi ili mtu akiangalia hii picha iweze kuvutia. Na nimeweka rangi nyekundu hapa kwa sababu hii background ni nyeupe. Background ikiwa nyeupe, ili rangi ya mbele ionekane, unatakiwa uweke rangi ambayo itatoka. Katika kuchora unatakiwa utumie rangi ambazo usiwe na rangi yako pendwa, uwe na rangi tofauti tofauti. Ila kwa mimi huwa napenda zaidi kutumia rangi nyekundu, ya njano, kwa sababu hizi rangi kwanza zina muonekano wa kipekee. Ukitumia rangi ya blue, wakati mwingine blue inakuwa kama imefifia kidogo. Ila ukitumia rangi ya njano, nyekundu, nyeupe kidogo, inasababisha ile picha inakuwa kama inatoka. Hapa nachanganya rangi ili iwe nyepesi. Nachanganya rangi, haya ni maji ya kawaida kabisa. Natumia hizi rangi ni za acrylic, kwa hiyo rangi za acrylic tunachanganya na maji. Ukikuta rangi zikiwa za mafuta tunachanganya na mafuta. Kwa hiyo hii nataka iwe nyepesi, natumia hii maji kusababisha iweze kuchora vizuri. Unaona? Inakuwa kama hivi. Ni rangi ya njano. Bado naendelea kuilemba hii picha ili iwe na muonekano mzuri. Kwenye kuchora formula zake ni chache, yaani vile unavyowaza Ndivyo unavyotakiwa uchore. Kuchora kuna bezi zaidi kwenye wazo lako, sio wazo la mtu. Kwa hiyo unavyokuwa unafikiria mimi nataka nitengeneze picha aina fulani, kadri unavyoendelea kuichora ndivyo unavyoendelea kupata kile kitu ambacho unakifikiria, kwa sababu kuchora ni kuhamisha mawazo yako, kuyaweka kwenye canvas hii ambayo unacholea na mtu mwingine ayapokee. Kwa hiyo hapa nitaendelea kuichanganyia hii rangi mpaka pale ambapo nitaona iko vizuri. Bado na mix tena na rangi nyekundu. Kwa hapa naendelea kuweka huu urembo wa hivi. Kwenye kuchora kuna kitu kinaitwa shade kwenye umaliziaji. Yaani hii ni finishing ya mwisho ambayo ndio itamsababisha mtu avutiwe na hii picha. Hivyo basi kwenye kufanya hizi shade tunatumia rangi nyeupe kuitenganisha, mtu aone huu uso uko wapi, mkono uko wapi, na kumwekea marembo, urembo tofauti tofauti. Kwa hapa sasa ndo tunafanya hiyo shade ambayo itamsababisha mtu ajue kwamba huu uso umeanzia hapa na umeishia hapa. Hii kwa lugha nyingine tunaita kupulizia. Unavyopulizia hii picha itasababisha mtu aone kwamba kama unaiweka mwangaza au unaiweka urembo, mtu aone kwamba ili uso wa mtu huu uko wapi. Katika kuchora picha una ruhusa ya kuigeuza upande wowote ambao kwako unahisi ni mrahisi kufanya finishing yako au kumalizia picha yako. Kwa hiyo upande wowote ambao utakuwa umekaa wewe, unaruhusiwa kuigeuza hiyo picha hadi upate urahisi, picha yako ionekane vizuri. Pia vile vile kama tulivyosema, kwa sababu hii picha ni ya Mama Afrika, tunaweka urembo ili mtu aweze kutofautisha kwamba huyu mtu ni mwanamke. Tumezoea sisi wa Afrika tunavaa vitu mbalimbali. Kuna cheni au mikufu, kuna heleni. Heleni hii hapa ilikuwa ishaipachika tayari. Nachofanya ni kuizungushia ili ilete muonekano mzuri. Hii ni heleni yetu kwa Mama Afrika wetu. Lakini pia mkononi tunavalisha pia kama bangili kwa hapa hivi. Tunaiweka tu ambayo itakuwa ni ya wastani. Na hapa kwenye shingo ya mama yetu hapa tunamwekea kitu kingine ambacho kitamfanya avutie zaidi. Lakini pia ningependa kumsaidia mtu ambaye yuko nyumbani anatamani kuchora. Nikiwa nachora kuna hii kama stendi, unaona hichi kidole changu jinsi nilivyokuwa kinakuwa kiko hivi. Hii kwenye kuchora tunafanya kama balance. Unapokuwa umeshika brush, ukiweka hii balance ndio itakusaidia. Hii balance una uwezo unakuwa kama unazunguka. Kwa hiyo ukishika brush yako, kwa wewe uliopo nyumbani, ukishika brush, unachotakiwa ni kuweka hichi kidole kidogo cha mwisho, unakiweka balance, ndio unashika hii brush unaifanyia hivi. Ukiweza kukizungusha vizuri hichi kidole chako, hakuna picha itakushinda. Unaona? Kama hapa naweka hii balance, alafu fanya hivi. Lakini pia hii rangi ukiona kwenye uso kama imefifia, unachotakiwa ni kuirudishia tena ili mradi iweze kutokea zaidi.
Inasababisha picha yako iweze kuonekana zaidi. Bado tunaendelea kutumia hii balance ambayo tunayo kwenye mkono, kwamba hii ndio inakusaidia wewe uweze kuchora vizuri. Unaona picha yetu inaendelea kuleta mabadiliko. Tunamalizia na hii background kwa huku chini. Unavyochanganya rangi inasababisha hii picha iweze kuchangamka. Hata mtu mwingine akiwa kwa mbali atavutiwa nayo kwa sababu imechanganywa rangi tofauti tofauti. Kwa hapa hii picha yetu imekamilika. Nimeweka shedi kwenye shavu kwa sababu huyu mtu amesimama hivi. Kwa hiyo akisimama hivi tunataka tutenganishe kati ya shavu na mdomo. Kwa hiyo pua kwa sababu iko upande wa pili ndio maana hatuiwekei shedi. Ukiweka mpaka huku tafsiri yake bado utakuwa haujapata maana halisi ya kumtenganisha huyu mtu ubavuni wapi, mbele wapi. Ndio maana tumeweka hivi madi uweze kuona kwamba huu mdomo uko huku na huku. Kwa mtu anayetakiwa anayeanza kujifunza kwa mara ya kwanza, kwanza mtaji wa kwanza ni kujiamini kwanza. Huo ndo mtaji wa kwanza kwenye kujifunza kuchora. Mtaji wa pili ni kujitolea, kwa sababu kwenye kuchora inabidi uache mambo yako mengi ambayo ulikuwa unayafanya, unaamua kabisa kutumia nguvu yako ulionao kujifunza kuchora. Kwa hiyo la kwanza uwe na nia, lakini kitu cha pili uwe na muda. Na kitu cha tatu ndo itakuja sasa kwenye mtaji wa kuwa na rangi. Rangi zipo rangi tofauti. Kuna rangi za acrylic, kuna rangi za silki, kuna rangi za mafuta, kuna rangi za maji, kuna pia rangi za penseli zile za kuchora. Kwa hiyo kuchora ni wewe mwenyewe. Sio lazima ununue rangi ambazo labda unakuta kipato chako ni cha kawaida ukaforce kununua rangi za bei mbaya, utakata tamaa mapema. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unaanza kuchora, anza tu na mtaji wako wa kuchora kwako, anzia kwenye karatasi. Ukitoka kwenye karatasi, ingia kwenye hivi tunaita canvas, kwenye vitambaa, unawamba kitambaa. Kuna frame ambazo unatengeneza tu frame zako za pembe nne, alafu unakuja unavesha kitambaa, unapaka rangi ya maji mpaka unapata kitu kama hiki. Ukimaliza unaendelea kufanya mazoezi. Kuchora ni kipaji, lakini kuchora pia ni mazoezi. Kwa hiyo mazoezi yako ndio yatatoa picha yako ya baadaye itakuwaje. Leo unaanza taratibu kidogo, kesho unajikuta umepanda daraja, kesho kutwa mpaka utafikia ile level ambayo wewe unaitaka. Kutoka kuchora kwenye canvas, kutoka kwenye karatasi mpaka kwenye canvas ni wewe mwenyewe. Kwa sababu uchoraji wa kwenye karatasi unaweza ukafanya hata wiki. Baada ya hapo unaweza ukajikuta upo kwenye canvas pia ukatumia labda miezi miwili, mitatu, minne, lakini ndani ya mwaka lazima kuna mabadiliko ambayo utakuwa umeyapata tu. Kwa mimi kubadilika kutoka kwenye karatasi mpaka kwenye canvas ilitumia kama miezi mitatu hivi. Baada ya miezi mitatu nikaanza kwenye canvas taratibu, lakini kama nilivyosema awali kuchora ni mazoezi. Kadri unavyochora ndivyo unajipata yule wewe ambaye unatakiwa uchore. Changamoto zozote ni nzuri ambazo zinakufanya uendelee au uache. Ila ukikutana na changamoto haimaanishi kwamba uache. Katika tasnia ya kuchora mara nyingi kwa wateja, kwa sababu kuna wateja tofauti, kuna wateja hao wa jumla, kuna wateja wa rejareja, kuna wateja wa Tanzania wenzetu na wageni. Kwa Watanzania wenzetu wanawadharau sana watu wanaoanza. Hicho ni kitu ambacho kinawakatisha tamaa. Mtu akitaka kuanza anawaza mpaka watu wanijue, mpaka labda niwe kama Maria Tabu, nitakuwa nimehangaika sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba wale ambao wanawasupport wasanii wachanga wasiangalie majina, waangalie kazi. Kwa sababu kuna mtu mwingine unakuta ndo ametoka kwenye karatasi ana miezi mitatu, lakini amefika kwenye canvas miezi miwili, amechora picha nzuri kuliko ambaye yupo kwenye sanaa kwa mimi labda miaka 7, 8 mpaka 10. Kwa hiyo tusiangalie zaidi jina la mtu, tuangalie kazi yake. Kazi yake ni nzuri. Kama kazi yake ni nzuri, msapoti, kwa sababu utakapomsapoti yule ambaye ni wa muda mrefu ukamwacha huu mchanga, utasababisha Sanaa yetu inashindwa kukua, inabaki pale pale, tunakuwa na watu wale wale kila siku. Kwa hiyo wao wakisema wawapokee watu wachanga, itatusaidia mpaka sisi ambao tuna muda mrefu na sisi kuchangamka kuona kwamba wachanga wanatuacha, wanatupita. Mimi nilikuwa napenda kutoa wito kwa jamii yetu inayotuzunguka, hususani mtaani huku tulipo, maeneo yote, yani tuseme Tanzania yetu yote kwa ujumla. Nilikuwa naomba wazazi wa watoto wa kike wa mabinti, tuna uhaba wa wachoraji wa kike. Nilikuwa naomba wazazi, walezi, ndugu, jamaa na marafiki waamue kuwatoa watoto wao, wawaache watoe vipaji vyao. Usimpe vikwazo, kwa sababu binti anatakiwa yeye mwenyewe ajitambue na ajue nini anataka. Kwa hiyo utakapompa uhuru na utakapoweza kumsapoti akaamua na yeye kuwa mchoraji, utasaidia aweze kuiandaa kesho yake ambayo ataifanya yeye mwenyewe leo. Kwa mimi niko naomba wito, tuwaruhusu mabinti zetu, dada zetu, wajomba wetu, kama wanachora msapoti, mnunulie vifaa baadhi, mpeleke kwa walimu, mchanganye kwa hizi jamii zinazochora. Kuna maeneo mengi unaweza kumpeleka mwanao madarasani, au anaweza taka kukutana na mchoraji. Hata kwangu mimi pia napokea binti akitaka kujifunza kuchora, unamleta, tunakaa naye pamoja, tunamuelekeza, kwa sababu ukimpa sapoti leo itamsaidia yeye kesho yake akaishi vizuri kwa kutumia kipaji chake. Kingine ambacho napenda kuishauri serikali yetu iamue isiangalie sanaa za aina moja. Sanaa ziko nyingi. Kuna wanamuziki, kuna waigizaji, lakini wasisahau sana kuna wachoraji. Wachoraji na wenzetu ambao tuko nao pande sawa, wachongaji pia na wenyewe tunahitaji sapoti yao sana. Kwa hiyo wakiwa wako kwenye bajeti zao, wakiwa kwenye mambo yao ya kisiasa, ya kiserikali, watukumbuke wachoraji kwa sababu na sisi tunawahitaji. Sisi wachoraji nafikiri tumesahaulika kwenye masuala mazima wakiwa wanazungumzia sanaa. Kwa sababu watu wakizungumzia sanaa, serikali yetu ikizungumzia sanaa inaongelea tu wanamuziki na waigizaji, ila wanasahau kuna wachoraji. Na sisi tunasababisha, yani kuna muingiliano kati ya taifa letu na mataifa mengine. Wageni wengi wanakuja Tanzania, wengi unakuta mtu atasikiliza mziki lakini atanunua picha, atasikiliza mziki ataondoka na nyumbani kwao, ataondoka na kinyago. Kwa hiyo sisi tunatangaza zaidi utalii wa ndani kwa kupitia sanaa zetu. Kwa hiyo naomba wanavyoweka fungu lao au wanavyotumia nguvu nyingi kutangaza sanaa nyingine, watumie pia nguvu sawa kutangaza sanaa ya uchoraji. Pia ninafanya madarasa kwa watoto, wasichana na wavulana. Mtu ambaye anahisi yuko tayari kujifunza kuchora, nafanya madarasa ya kuchora. Ni wewe kutokana na muda wako utakuwa unapanga, una muda kwa wiki mara moja, una muda kwa mwezi, tutapeana utaratibu. Hivyo basi unaweza ukanifuata kwenye mitandao yangu ya kijamii. Natumia Teddy Maria Tabu. Instagram unaandika Teddy Maria Tabu underscore Mama Africa. Kwenye Facebook unaandika artist Teddy Maria Tabu, kuna fan page, lakini pia kuna page ya kawaida ambayo ni Teddy Maria Tabu. Na vile vile unaweza ukanipigia simu muda wowote, namba yangu inapatikana iko hapo chini inapita. Unaweza ukatumia simu ya kawaida au unaweza ukaniandikia kwenye WhatsApp. Karibu sana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.